Habari za wakati huu, shabiki wa soka na shabiki wa Manchester United, karibu tena United TZA, na leo nataka nikwambie kitu kimoja, hasa baada ya Manchester kupoteza katika mchezo dhidi ya Brighton and Hove Albion kwa goli 3-1.
Dive into the world of sports with United TZA.
Nimeanza kuona mitandaoni kuna habari zikizungumza kuhusu Ruben Amorim, wengine wameanza kuongelea kuhusu mfumo wake. Mi basically sikuangalia ule mchezo, nilikuwa na changamoto mbalimbali ambazo zilifanya nisiweze kutazama ule mchezo, kwa hiyo sikufanya hata post match reaction. Lakini kama unakumbuka, ukiwa uliangalia preview yangu ya kabla ya mechi ambayo ilifanyika masaa 6 nafikiri kabla ya mechi, nilisema kwamba mashabiki tunapaswa kuwa na matarajio halisi, kwa sababu kitu ambacho nilisema kwenye preview ni kitu kile kile ambacho nilikisema, ni ambacho kilitokea. Nilisema kwamba Brighton sio timu mbaya. Brighton imekuwa ikitusumbua siku za hivi karibuni. Tumekuwa pia tukipata shida sana kucheza Old Trafford katika misimu ya hivi karibuni. Kwa hiyo mimi nilikuwa na wasiwasi sana ile mechi, na nilisema katika kwenye preview kwamba hii mechi itakuwa ni mechi ngumu sana kwetu, na tusipokuwa makini hii mechi tunapoteza, lakini tukitaka tupate kitu lazima tuwe na best performance kama ile labda ambayo tulionyesha dhidi ya Liverpool au hata ile mechi dhidi ya Arsenal. Lakini tukicheza kama vile ambayo tulicheza dhidi ya Southampton au mechi zingine, nilijua kabisa hii mechi hatuwezi kutoboa. Sasa nataka niongee na marafiki zangu ambao sote ni mashabiki wa Manchester United. Lazima tufike kipindi tuone, tukubali hali halisi. Timu yetu imeshakuwa timu mbovu. Yaani tupo kwenye levels ambazo, nikupe mfano mmoja. Southampton kabla ya ile mechi ya Manchester United wiki iliyopita walikuwa wameshinda mechi moja tu kwa msimu. Katika mechi zaidi ya 18 wana pointi 6 tu. Lakini wamecheza ile mechi na United katika dakika 80 walionekana kama ni Madrid. Yaani waliturn into prime Madrid dhidi ya Manchester United. Hiyo inaweza kukuonyesha jinsi gani ambavyo United ni timu mbovu sana. Hizi mechi kubwa nafikiri wachezaji wanakamia. Na ndio maana kila siku nasema, hata kwenye preview nilisema, si shida yetu kubwa sana si kocha. Shida yetu kubwa sana si, yani hata sasa hivi hata nahisi hata si umiliki. Shida yetu kubwa sasa hivi nahisi ni mentality ya wachezaji. Huwezi kuwa mchezaji wa Manchester United alafu ukacheza vizuri mechi ya Liverpool ukafanya makubwa vile, alafu ukaenda kucheza dhidi ya Southampton wakawa kama prime Real Madrid. That's unacceptable. Yaani kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo timu yetu imeshaharibika. Kwa hiyo lazima tufike kipindi tukubali. Kwa hiyo nimekuja hapa nataka niongee kuhusu Ruben Amorim. Nimeanza kuona watu wanaanza kumshambulia kwamba oh, najua Ruben Amorim amekuja na mfumo mpya, mfumo ni mgumu, wachezaji hawajazoea, kwa hiyo wanawapa shida wachezaji kuadapt, na hii inasababisha tufunge mechi nyingi sana sababu sasa hivi imekuwa timu mbovu. Of course Ten Hag alikuwa mbovu, lakini pia Ruben Amorim amekuwa mbovu. Maneno kama haya yanaongelewa. Naomba nikwambie kitu kimoja. Kwanza mimi nilisema kabisa, na sio kwa Ruben Amorim, hata kabla ya Ruben Amorim, hata kipindi cha Ten Hag pia nilisema, nikasema mimi nimeshafika level ya kwamba sasa hivi sitamlaumu kocha tena, kwa sababu hawezi kuja David Moyes, Louis van Gaal, Jose Mourinho, Ole Gunnar Solskjaer, Erik ten Hag, nani mwingine, Ralf Rangnick, Michael Carrick, Ruud van Nistelrooy, wote hawa hawezi kuja wakawa makocha wabaya. Yaani that's hicho kitu ambacho hata katika akili ya kawaida ya mwanadamu ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani huwezi kuwa huwezi kujaribu makocha zaidi ya 6 alafu eti wote ni wabovu. Yaani it's not possible. Na wengi kati ya hao wameshafanya mambo mengine katika klabu zingine na tumeshaona wakifanikiwa. Kwa hiyo wakija Manchester wakafeli, maana shida kubwa si makocha, sio wao. Maana kuna shida nyingine, na hii shida nafikiri kubwa ni mentality ya wachezaji. Kwa hiyo tunarudi kwa Ruben Amorim. Kitu ambacho nimekigundua kwa Ruben Amorim, kitu ambacho nakifurahia kwa Ruben Amorim kuliko makocha wale wengine waliopita, haingii kwenye mtego wa kubadilisha mbinu zake eti kwa sababu timu haipati matokeo. The moment Ruben Amorim atakapoingia kwenye huo mtego, hiyo ndio itakuwa mwisho wa Ruben Amorim. Solskjaer, Ten Hag na wengine walipitia katika mtego huo. Ten Hag alikuja anacheza mpira wa high pressing, ambaye alikuwa anacheza Ajax, anasema high transition, paced football. Amekuja Manchester, amecheza mechi kadhaa, akaona timu haipati matokeo, akaingia kwenye mtego wa kubadilisha mfumo, akaingia kwenye mifumo ya kutafuta matokeo, mfumo ambayo ni pragmatic, mifumo ambayo ni kwa ajili ya kutafuta tu matokeo. Hicho ndio ambacho kilimfelisha.
Kocha wa Manchester unataka ufaulu, lazima ukubali kwamba hii timu ishakuwa mbovu na lazima usimamie kile ambacho unakiamini. Kama wachezaji hawafai waondoke na ujenge timu kwa jinsi ambavyo unaimani. Na ndio kitu ambacho Ruben Amorim anakifanya. Kwa hiyo Ruben Amorim mpaka sasa hivi amesema kwamba, kwa mfano nimeona amesema kwamba baada ya mechi amesema kwamba siwezi kubadilisha mfumo kwa sababu ya kupata matokeo. Nitaendelea kufanya kile ambacho nakiamini mpaka pale ambapo timu itaboreka. Kwa sababu kile ambacho anakifanya sasa hivi ndio kile ambacho kimemfikisha hapo, ndio kile ambacho kimemfanya achukue makombe akiwa Sporting, ndio kile ambacho kimemfanya Victor Gyökeres leo anakuwa ni top scorer mwaka 2024. Ndio kitu ambacho kimemfanya leo Manchester wamemuona, wamemchukua akiwa kama kocha, kwa sababu ule ndio ubora wake. Kwa hiyo anasema kwamba mimi I cannot change kutoka kwenye ubora wangu kwenda kwenye vitu vingine ambavyo naamini vitanipa matokeo, itakuwa ni failure. Na akisema hivyo mimi nakuwa namwamini kabisa. Kwa hiyo nyinyi ambao mnasema kwamba Ruben Amorim anakosea, Ruben Amorim anapaswa kubadilisha mfumo, of course hii ni community na kila mtu yuko entitled to opinion. Kila shabiki ana nafasi ya kutoa maoni yake na sio kosa kutoa maoni yako of course. Lakini mimi nafikiri kwa maoni yangu pia, kwa sababu siwezi kumlaumu kocha na nilishaamua toka Ten Hag kwamba sitakuja kumlaumu tena kocha mwingine yoyote mpaka pale ambapo nitaona kwamba amefanya kile ambacho anafanya, amepata support na ameshindwa kufanikiwa. Kwa hiyo Ruben Amorim mimi simwamini, simlaumu, na hata afanye vipi timu ifungwe 10, ifungwe 20, lazima tuwe realistic. Unajua shida ya sisi Manchester United fans na mashabiki wa soka kwa ujumla, timu ikicheza vizuri mechi moja, kuna mentality inakuja kwamba sasa tumebadilika, sasa tumeanza kurudi. Lakini mimi kila siku nakwambia katika hii timu ya Manchester huwezi kujua kitu gani uta expect. Kaangalia ile preview ya mechi dhidi ya Brighton. Nilikwambia ukweli kabisa kwamba hii mechi mimi naona kabisa tunaenda kufungwa, lakini kwa sababu ni shabiki wa Manchester nitakuwa biased. Kwa hiyo nitasema tu tutashinda 2-1, lakini sioni hiyo 2-1 tunaipataje kwa Brighton. Brighton wakicheza mchezo wao ule ambao wanacheza kila siku, huwezi kuwafunga. Tumeshaona jinsi ambavyo wamekuwa wakitusumbua. Yaani Old Trafford sasa imekuwa kama shamba la bibi. Kila mtu akija pale anajichukulia point. Kwa hiyo mimi matokeo jana sijaangalia mechi kwa sababu ya changamoto nyingine, lakini nitaangalia marudio of course nipate cha kuzungumza, lakini mimi matokeo hayajanishangaza kusema kweli. Kufungwa 3-1 dhidi ya Brighton si kitu cha ajabu. Kama wewe unaifuatilia vizuri Manchester, nafikiri upasi kushangaa. Kama Southampton ambaye alipata point, ameshinda mechi moja kwa mechi kabla ya kwetu sisi, alafu kidogo ashinde mechi yetu dhidi ya katika uwanja wa Old Trafford, hiyo inaweza kuonyesha jinsi gani timu yetu ilivyo mbovu. Kwa hiyo katika hii timu you never know what to expect. Kwa hiyo nafikiri Ruben Amorim aendelee kufanya kile ambacho akiamini. Mimi namwamini kabisa 100%. Ten Hag amefanya usajili wa pauni milioni karibu 600 hivi, lakini wachezaji wote ni waluanzi. Kwa nafikiri Ruben Amorim lazima aendelee kuamini kile anachokiamini, afanye kile ambacho anataka kufanya, apewe muda, afukuze wachezaji. Mimi nafikiri ile timu yote ni mbovu, lazima tupate transformation kubwa sana ya wachezaji, asilimia kubwa sana, labda hata timu nzima ikiwezekana. Mimi ningekuwa ni kocha, ningechukua academy ile ya under 21 nikaileta huku juu, akina Chido Martin wakacheza, alafu timu nzima nikaanza upya, kwa sababu nafikiri hii mentality issue ni kitu ambacho lazima ufanye surgery kama alivyosema Ralf Rangnick, lazima ufanye open heart surgery. Ukitoa wawili ukaleta watatu, nafikiri bado simu inakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kwa staili hiyo nafikiri tunaweza tukafika mahali ambapo tunataka kufika, lakini otherwise hali inaweza ikawa ngumu sana. Basi kwa ufupi, hayo ni machache ambayo ningependa kuzungumza leo kuhusu kila ambacho kimetokea katika mechi, na nitarudi hapa tuongelee mengine ambayo yanatujia kupitia channel yetu hii pendwa ya Manchester United. Mimi naitwa Dr. Nandez, naomba nikutakia wakati mwema kwa sasa. Tutaonana.
Dive into the world of sports with United TZA.